Yes, bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji kutokea maeneo ya Kongowe Mzinga, hapa tuko na shabiki mwanachama wa Dar es Salaam Africans, si mwingine bali ni Chief Kizenga. Bwana, mambo Magawa.
Fresh kama kawaida. Niambie mzee.
Kilichopo tunaanza kushuhudia kwamba mmemshusha sasa Lamine Yamal wa Bongo kutokea Fountain Gate. Hatimaye aliimbwa sana kule, lakini ndani ya msimu mmoja tu imetosha kumpa ulaji ndani ya Dar es Salaam Africans.
Kwa sisi yule hatuwezi kumuita Lamine Yamal. Yule ni Olise wa Jangwani. Kwa sababu wakina Lamine Yamal washakuwa wengi sana sasa hivi. Kila ukiangalia session zake ni usifu uongozi. Safari hii ni kama tumechagua mfumo mzuri sana wa kimya kimya. Usajili wa Yanga sasa hivi ni kama kifo tu, ujue muda wala saa. Muda wote wakati wote unaamka unalala unaambiwa yule tayari kama hivyo. Nafikiri kama jana mmeona Chuga katambulishwa, watu wapo kwenye shughuli, mtu wa Simba ndo anampigia mtu wa Yanga. Ingia mtandaoni uangalie. Ni usifu uongozi wangu hasa mkurugenzi wa idara ya habari Bwana Ali Shabani Kamwe, maana mfumo aliotumia safari hii ni mfumo mzuri sana. Nadhani idhini hii imekuwa chini ya rais wetu Engineer Hersi. Nadhani sasa hivi utaratibu wetu ni mzuri zaidi, na utaratibu huu naomba uendelee mpaka wachezaji wetu wapate kukamilika. Hii itatusaidia sana kwa wale wazee wa mbigili jinsi gani ya kupambania ili waweze kupata baadhi ya wachezaji wetu, lakini olu ni olu, Yanga inajengwa upya kimya kimya, mwisho wa siku tukutane uwanjani.
Kwenye msimu huu ambao tunazungumzia kipindi hiki cha usajili, tumeona timu mbalimbali zikifanya usajili na Simba leo mchana wamemtambulisha Kevin Nashon. Upande wa Azam FC ni kama wanafanya balaa hivi kuboresha ukuta wa nyuma, wameondosha wachezaji, lakini ukuta wa nyuma unaonekana wanashusha mzigo na vinashuka vibaba kweli kweli.
Kevin Nashon sio story tena katika Tanzania yetu au hapa Dar es Salaam. Inajulikana tokea msimu uliopita yule mchezaji alikuwa anatumika na Simba misimu na misimu. Kwa hiyo leo sasa wameamua kulipa fadhila zao. Nadhani kila mechi ya Pamba na Simba huwezi kumuona Kevin Nashon. Ila Pamba versus Yanga Afrika anajitutumua, yuko tayari kuvunja hata mtu mguu ili apate kuonekana. Nadhani naye mwache aende akamkute Achasambi, hii itakuwa nzuri zaidi. Na kwa Azam FC pia wale ni kama kawaida wanajulikana ndio matajiri wa nchi hii. Wache wasajili kikosi chao, ila mwisho wa msimu wakiendelea kuishi maisha ya Yanga na Simba wakiwa wakijua nafasi yao itakuwa ya tatu mpaka wachanganyikiwe. Nadhani sasa ule msimu ambao Jamali anaweza kuipeleka timu yake katika ligi tofauti na Tanzania bara, msimu huu inakwenda kukamilika. Ni uzisifu baadhi ya sajili ambazo zinaendelea, utakuta Singida Black Stars wanaendelea kujiimarisha, Azam FC, Simba Sports Club lolote liwakute, sijai kuombea mema abadani asilani. Yaani ndo asili ya sisi watu wa Yanga. Roho mbaya itabaki kuwa pale pale. Simba na Yanga ni watu wawili tofauti kabisa. Simba itabaki kuwa Simba na Yanga itabaki kuwa Yanga. Sisi binafsi kuombea hao heri haitakaa itokee hata siku moja. Wamemsajili mchezaji mbovu Kevin Nashon, hawezi kuwasaidia chochote, na mimi napenda sana timu yao kutokana na ujeuri wa kuendelea kugandaganda wachezaji ambao sofaa. Hii inatusaidia sisi wana Yanga kuendelea kuutawala mpira wa Tanzania mpaka babu zetu watafufuka kutoka makaburini huko. Lengo na madhumuni, kila wakiamka wakilala, Yanga itaendelea kuwa bingwa. Yote kwa yote, msimu mpya uanze, kila mmoja tuone nini kafanya na dirisha kubwa.
Kila mmoja anatamani kuona sajili kwamba ikifika hatua kipindi hiki cha usajili basi kuwe na tetesi, lakini Dar es Salaam Africans msimu huu mmekata mizizi ya tetesi, mnatambulisha wachezaji kimya kimya, watu wanashtuka tu WhatsApp.
Ndio maana nikasema hii ni nzuri zaidi kwa sababu najua mwaka jana kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Dumbia. Mbwembwe ambazo tumezitafuta wenyewe mitandaoni ndizo ambazo zimekwenda kutokea puani. Usajili mwingine wa kwanza vile Balakonte pia anaonekana yuko na rais wetu wanacheza lile Fabrizo. Mwisho wa siku uwanjani tumeenda kudhalilika. Why tumedhalilika kipindi kile? Maana yake ni kwamba Yanga tulikuwa hatuna usiri. Kama una silaha yako usianze kuiweka hadharani, kila mmoja anajua njia zake, huyu kushoto kulia. Kwa hiyo nadhani sasa msimu huu tumeamua kwenda kimya kimya kwa sababu tuna malengo ya muda mrefu. Hatuna malengo ya mpira wa Tanzania peke yake. Tuna malengo makubwa kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika, na usajili wa sasa hivi ni usajili endelevu, na ukiona vipaji vya vijana wadogo kama Chuga, maana yake Yanga inatengeneza timu yake ya kesho. Lakini nadhani leo hii ama kesho kuna kiumbe mmoja kutoka nje ataletwa mbele ya macho ya watu. Nadhani kila mtu atajiuliza huyu imekuwaje mpaka amekubali kucheza Yanga na kukataa ofa kubwa barani Afrika. Kaa nayo hiyo. Sikwambii lini, ila ndani ya siku 2 hizi lazima kuna jambo litakwenda kufanyika. Kuna bonge la surprise.
Nadhani mpango wa kuendelea kuviziana, Simba waendelee kutuvizia. Wameona jana sisi tulitambulisha mchezaji mzawa na wale wameleta nani? Wameleta mzawa. Sasa kama kweli mabingwa, anayekwenda kutambulisha sasa hivi anayefuata baada ya Uchuga wafanye comeback kama hawajatoka damu za pua.
Mmevamia Mashujaa na TRA kusaka mabeki wa kati.
Sio kweli hicho kitu, mimi nadhani naweza nikakataa mpaka mwisho. Huko Mashujaa na TRA vile vile ni sehemu za tetesi kama unavyozungumza wewe, ila ukweli ni kwamba sehemu pekee mwana Yanga tena kupata ukweli ni ajiunge na Yanga app, ajiunge na kila peji ambayo inahusiana na masuala ya klabu, peji halisi, achana na peji za udaku. Yanga na Yanga app, ana Yanga yake Instagram, Facebook na sehemu nyingine somewhere na YouTube huko. Hiyo ndio sehemu pekee ambazo mwana Yanga atakao ujiunge na hizo blog ili uweze kupata data za timu yako. Usikie sasa hivi mtandaoni unamsikia Hans Rafael, Hans Rafael mpaka muda huu ameisajilia Yanga wachezaji wapatao 30. Manake kikosi kizima cha msimu huu anacho yeye, lakini mpaka dakika hii hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kupatia. Sasa hivi mfumo ulioandaliwa na klabu ya Yanga baada ya Engineer Hersi dhidi ya management ya mchezaji husika, atakayejua usajili mwingine ni meneja wa habari Ali Shabani Kamwe pekee. Kwa hiyo sasa hivi na Ali Shabani Kamwe friji lake kidogo limetengenezwa, limeweza kuganda vizuri. Nadhani muda huu sasa wataendelea kuteseka mpaka mwisho. Rai yetu iende kwa wachambuzi nzala. Wala wachambuzi njaa tunawajua. Sasa hivi tutakuwa tunaanza kuwapambania nyie uso kwa macho, majina tutawataja kama Obigrado bwana Julio alivyomvaa Hans Rafael hadharani na mitusi juu. Safari hii sisi hata hatuwatukani wala hatupigi kelele na nyinyi. Muda huu tu mjiandae vilio. Safari hii tushawaambia wazee, kazi yenu ni moja tu. Mkiongeongea vibaya katika mazingira ya wachezaji wetu, mkianza kuwatengenezea mazingira, kutengeneza tension mbaya mitandaoni, ni kuwaloga mbaki msiweze kuongea wala kuona kwenye macho yenu. Safari hii kuna mchambuzi atakwenda kuwa kipofu. Hiyo tahadhari kutoka kwa wazee, mjumbe hauawi. Ehe.
Mjumbe?
Mjumbe hauawi. Mimi nimefikisha tahadhari hiyo. Anayebisha afanye. Kama mdomo hujaenda upande, mwisho wa siku haijulikani familia yako umepata stroke au kitu gani. Safari hii kuna wachambuzi wanakwenda kufanywa vipofu kutokana wanapenda kuzua mambo ambayo hayapo kwenye mpira. Sasa hivi tunaambiwa propaganda, tuache propaganda kwenye watu wa siasa. Kwenye football huku tuache mpira ufanye kazi yake. Tusipende kuingilia majukumu yasiyotuhusu. Hata sisi mashabiki pia kuna kazi maalum ambayo tunatakiwa tufanye. Tushapata kocha na benchi la ufundi. Kazi yetu sisi kama wanachama tuhakikishe tunawalinda wachezaji wetu kwa hali na mali, tunamsapoti kocha wetu kwenye hali na mali, iwe tumefungwa, tumedraw ama tumetoa au tumepoteza mpira au tumepata kushinda. Hii yote itatujengea mfumo mzuri, umoja ambao tunaweza kuutengeneza katika ubingwa wa msimu huu ambao ulikuwa mgumu kupita kiasi. Maana ubingwa wa msimu uliopita ni kudra za Mwenyezi Mungu, tulikuwa na hali mbaya sana. Nadhani ndio maana sasa hivi unaona viongozi wetu wanaamua ku refresh mind. Engineer Hersi yuko nchini, wengi wanasema ameenda nje sio kwa kutafuta wachezaji. No way out. Usajili wa Yanga umeshakamilika 100%, na ndio maana rais unamwona yuko Marekani anaenda kuangalia fainali, muda wake ku refresh mind. Ile usajili wa Yanga umeshakamilika. Kilichobakia sasa hivi ni idara ya habari na pamoja na wanachama kuweza sisi kutugea taarifa nani anaingia nani anatoka.
Ameonekana mzungu kwenye mitaa ya Jangwani. Ni wazi sasa Dar es Salaam Africans kama imevuka mipaka hivi. Ameonekana apiga picha za mwisho mwisho kwa ajili ya utambulisho wake.
Acha unafiki wewe mwandishi wewe. Wewe mzungu umemuona mitaa gani? Ikiwa peji zote za Yanga mpaka dakika hii hakuna hata mtu mmoja aliyewekwa pale. Wewe Chuga mpaka anakuja kutambulisha, wewe uliona hata photoshoot yake? Huwezi kuikuta hata mara moja. Kwa hiyo nadhani hizo tetesi ambazo mmemwona mzungu, mmemwona Mswahili, mmemwona mnani, hayo yote ni mambo ya uongo. Ukweli ni kwamba tutaupata kwenye peji yetu. Hayo mambo ya udaku nenda kawaulize kina Dida na Juma Lokole. Ila sisi kama wanachama na mashabiki, macho yetu yamebakia kwenye peji za timu yetu tu. Mambo ya fulani kafanya hivi, tumeona kitu fulani, tumeona kitu fulani, no way out. Mimi mwenyewe bwana nilikuwa Salamanda juzi hapa. Nilichokiona siwezi kuja kuongea kwa waandishi wa habari kama hivi. Lazima mtoto wa kiume uwe na friji. Lakini kokote mnakozungumza, ukweli ni kwamba peji ya Yanga ndio itasema ukweli.
Lakini kama mchezaji wa Mashujaa tayari ameshaaga na ni wazi uelekeo wake unaonekana moja kwa moja Dar es Salaam Africans, sio sehemu nyingine.
Sasa hayo ndio matatizo ya wachezaji wa kibongo. Kama ni kweli unachozungumza kinakuja kitatokea, basi kuna shida sana kwenye mazingira ya watu kutunza usiri wa mikataba yao. Mimi binafsi hapa nilipo sasa hizi niajiriwe labda na wakali wa Mzinga Company. Siwezi mimi nikaanza kwenda kwa washauri zangu kuanza kuwatangazia before kabla wakali wa Mzinga Company hajaanza kunitangaza kama mimi wameniajiri kwenye kampani yao. Kwa hiyo kama kuna mchezaji kweli wa Kitanzania amesajiliwa na Yanga, baada hapo anaanza kujitangaza kwa watu, mimi naenda sehemu fulani, naenda sehemu fulani, huyo ubongo wake kidogo utakuwa una shida. Wapunguze miemko, wapunguze kujamulia mambo.
Kama kweli wachezaji kama kutoka Mashujaa anakuja Yanga na wewe unathibitisha kuna baadhi ya mambo yako sio vyanzo vyako vina uthibitisho huo, ngoja nichunguze. Nikiona kweli tutamvaa kidogo, ila sio kwenye mitandao, kwenye uso kwa macho.
Vipi Peter Shalulile anashuka Dar es Salaam Young Africans?
Ushuzi tu yule bwana, wewe hawezi kuwa mchezaji wa maana yule. Peter Shalulile mchezaji gani? Ikiwa kwenye robo fainali ya Mamelodi Sundowns ya Dar es Salaam pamoja na South Africa aliyekwa kwa pani na Ibra Baka. Sisi Yanga wa nini mtu kama yule? Wazee kama wale wanafaa wakachukua pension yao Simba Sports, kama ninavyosikia, wampeleke huko Simba, atakutana na backline ya Yanga huku, afu ataelewa vizuri ligi ya Tanzania nani giant.
Vipi urejeo wa Stephane Aziz Ki?
Kama atarejea kwenye klabu yetu, ni mchezaji pendwa na mchezaji ambaye sisi wenyewe tunamuhusudu na bado tunampenda na bado tunamuhitaji. Nadhani itakuwa ni chachu sasa makipa wengi wa sehemu mbalimbali nikijumlisha na Kobisi Kikala ajiandae kutokana na matusi na Kamara kuanza kukumbukwa kwenye kila mechi. Stephane Aziz Ki sio stori mpya mjini, kila mmoja anafahamu uwezo wake na kila mmoja anajua kama nyota yake iko Yanga Afrika. Kama kweli amerejea kwenye klabu yetu, tunamkaribisha, tutampa sapoti, tutampokea shemeji yetu, maana sisi tunapambana kadri iwezavyo. Hamisa Mobetto achia, tunataka mtoto kwanza pale, tubaki na damu ya Tanzania kupitia ule Burkina Faso.
Dada yenu.
Sasa wewe upendi kasi dada yetu ule. Dada yetu mwache naye achie kidogo, tuweze kupata damu changa nayo kidogo, ambaye inaweza kama kweli ataenda kuwa kwenye mpira kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ingawa miaka 10, 20, 30 ijayo atakuja kusaidia taifa la Tanzania, ingawa si wengine hatujui kama tutakuwa bado tuko duniani ama tushaenda kwa Mwenyezi Mungu.
Uzungumzie kidogo ubunifu wa vitengo vya habari vya Simba, Yanga pamoja na Azam pamoja na Singida Big Black Star.
Yanga atabaki kuwa juu, Yanga atabaki kuwa mwalimu. Hayo naona anafanyika, imeshafanyika miaka 4 mpaka 5 nyuma. Yanga ndio alikuwa mtu mmoja hatari sana kwenye utambulisho wa wachezaji, anaweza kutengenezea jambo ambalo kila mmoja anaenda kushangaa nini kinakwenda kutokea. Sasa hivi unaowaona ni watu wanaoigaiga tu, mara wameita wazee wapige filimbi, mara wameita nini, wanachokifanya Yanga ameshafanya hiyo. Kwa dhana Yanga atabaki kuwa giant kwenye idara, kwenye hiyo idara nadhani waliobakia waendelee kuiga vizuri. Na msimu huu tulifanya tulichoamua kukitumia ni upongeze idara ya habari kupitia Ali Shabani Kamwe. Sasa hivi sisi hatutaki mbwembwe, tumeshatoka huko. Yanga sasa hivi imeshakuwa. Tupo kwenye kufanya kweli. Propaganda tunawachia wenzetu upande wa pili.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.